Mwenyekiti, baraza hili ni maalum, lakini ni matokeo ya maelekezo ya serikali, lakini pia yametokana na malalamiko ya waheshimiwa madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika kwamba taasisi hizi za serikali zinatekeleza miradi bila kuzingatia maoni ya wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi unatekelezwa bila mwakilishi wa wananchi kupewa nafasi na kupewa fursa ya kuona yeye anatoa maoni gani. Kwa hiyo miradi inapotekelezwa yeye anakuwa hajui chochote. Na kwa vyovyote vile haya mambo, hii miradi inapotekelezwa, tukiachia mbali kwamba tunaenda kutengeneza kule miradi, lakini pia lazima yaendane pia na maslahi na uhai wa wawakilishi kwenye eneo hilo. Yaani lazima, hatuwezi kukwepa siasa za hilo eneo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwakilishi lazima aone huu mradi unanijenga vipi kisiasa. Hilo jambo hatuwezi kulikwepa. Lakini pia huu mradi unakidhi vipi matakwa ya wananchi wangu mimi. Kwa hiyo serikali ikaona busara na kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI wakati huo Mama Ummy Mwalimu alitoa maelekezo kwamba bajeti yoyote ya TARURA haiwezi, ni lazima ipatikane siku maalum kabisa ya kufahamisha waheshimiwa madiwani wapewe hiyo bajeti na wao wapate nafasi ya kutoa mapendekezo yao. Wanatoa maoni. Unaweza, nimesikia hapa kwamba kila kata imepata mradi, lakini inawezekana kabisa TARURA kama wataalamu wakapendekeza barabara A ambayo kwa mujibu wa mheshimiwa diwani yeye anaona kama badala barabara A ingetengenezwa AB, kwanza hapa ingekidhi matakwa ya wananchi wengi, lakini pia kisiasa mimi ningekuwa sawa, itaniweka katika sehemu nzuri. Kwa hiyo tunaweza kupeana nafasi ya kutoa maoni, na kwa kweli mimi niwaombe waheshimiwa madiwani mtoe maoni kulingana na namna ambavyo, kwa sababu nyie ndio mnaweka hali ya hewa nzuri ya wananchi kwa maana ya kuipenda serikali yao kwa yale ambayo tunayoenda kuyatekeleza. Baada ya kusema mimi niwatakie niseme tu niwatakie kikao chema, lakini pia tujadili, tutoe maoni kutokana na yale ambayo wataalamu wetu wamependekeza. Kama unayo maoni kutoka kwenye kata yako kwamba hii barabara ni bora itengenezwe hii badala ya hii, basi tutoe maoni yale ambayo yanawezekana yafanyiwe marekebisho ili tunapoenda kwenye utekelezaji sasa, na wewe mheshimiwa diwani unakuwa sehemu ya utekelezaji. Sio kwamba unasema unapoenda kwa wananchi wako unasema eti wanakuja kutengeneza barabara fulani. Hapana. Mwaka huu tutatengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami. Mwaka huu tutatengeneza barabara hii kwa kiwango cha kokoto. Wewe unajua kwa sababu umeshaambiwa na umetoa maoni yako, tumekubaliana. Asante sana mheshimiwa.